Love, kwa nini unanifanyia hivyo? Simu zangu hupokei, message ujibu. Wapi nipo kukosea? Yaani mpaka kuna muda nikitafakari, sielewi hata wapi nipo kukosea. Maana nikituma message zangu unijibu, nikipiga simu zangu uokoti. Kwa nini unakuwa na majaribu wewe mwanamke? Kwa nini unashindwa kutambua hisia zangu?
Nimeshakwambia sikutaki. Yaani kwa herufi kubwa, sikutaki. Hivyo ukiniangalia kwa haraka haraka utaweza kunimaintain? Look at for me. Utaweza kunimaintain? Ama unaongeongea tu? Nijibu.
Love, jaribu kufikiria hisia zangu kwako. Na mimi pia ni mwanaume. Nahitaji kuwa na mwanamke kama wewe. Wewe ni mwanamke mzuri sana Love.
Sikia, mwanaume ajielezei sana. Tafuta hela, sawa? Wacha kuongeongea sana. Sikutaki. Iwe mwisho na mwanzo. Ukiniona fanya kama vile hatujawahi kuonana.
Sasa sikia nikwambie. Mimi na malengo mazuri sana na wewe. Nahitaji nikuone nikuweke ndani. Achana na kukaa na wale wauni. Wale wauni watakupa nini?
Asante mama, dakika moja, dakika moja. Ah. Au si? Shem, vipi?
Poa.
Kuna nini kinaendelea hapa? Okay. Shem. Nenda. Mimi ngoja niongee naye nimalize naye kiume kwa sababu nimemsikia maneno yote aliyozungumza. Oh, Tozi. Vipi mwanangu? Oh mwanangu, wewe una umekukosea nini? Yaani mwanangu kumbe umekaa umejimaliza, nimekusikia mwanzo mwisho. Kwa hiyo unachokiongea unaona kabisa uko sawa mbele ya mademu za watu yani. Unaona hii manzi ya mshikaji wangu umekaa unajimaliza kabisa unajiachia. Tena sio kesi, unaona kabisa wewe kiuni unaongea unakaza kabisa wewe wanaume wauni atakupa nini? Kwa hiyo sitampa nini, unaona cha kumpa kitu gani mwanangu wewe?
Sikia nikuelekeze mwanangu. Wewe ni mwanaume. Kila mwanaume anatamani kuwa na mtoto mzuri kama yule. Na mimi nampenda. Nimejaribu kuongea hisia zangu kwake. Kwa hiyo kama ni bahati yangu, haizi inaweza kuwa bahati yangu. Na kama ni bahati ya yule muoni wako, inaweza kuwa pia bahati ya muoni wako.
Kwa hiyo mwanangu unaniambia mimi mashairi. Mimi nakuelekeza mwanangu dhidi ya shemeji yangu, mwanangu umekaa unajiachia afu cha kibaya zaidi unatukandia hadi wauni mwanangu, tumekukosea kitu gani wewe mshikaji? Sikiliza mwanangu, mimi kilio safi nakwambia na kuonya mwanangu, sisi ikiwa safi tunakula, ikiwa chafu tunatupa.
Poa. Sikiza nikuelekeze. Kwani wewe ni nani? Umeongea ndani zako nimekuangalia tu. Mimi sio 26, sio 32 wala 45. Mimi 99 namba ya mwisho. Unavyotaka mimi mwenyewe ndio hivyo hivyo unavyomaliza.
Nga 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 stuka wera wera, kaza kamba mshamba hawezi kuelewa na akielewa mjini kuna shida. Oya, ikiwa safi sisi tunakula, ikiwa chafu tunatupa. Kaa mbali na yule mwanamke mwanangu, usitafute matatizo mbele ya uni mwanangu. Sisi tushavurugwa kitambo mwanangu, mtaa wote tunajua kabisa sisi jinsi gani tumevurugwa. Oya, tutakuharibia mwanangu.
Watoto wadogo kama hao hawezi kunisumbua mimi.
Hivi unajielewa kweli wewe?
Unamaanisha nini kaka?
Mambo unaofanya unajizalisha wewe, unanizalisha mimi kakako na familia kwa ujumla. Hivi wa kutoka na ule mpuuzi yule, amenyata eleweki, yani uko ovyo ovyo tu. Alafu unajiachia naye mtaani. Si upuuzi unaoleta huo?
Aha, ina maana kumbe umeanza kunifuatilia, si ndio? Kumbuka hata mimi vile vile na maamuzi yangu. Kipenda cha roho ndicho nitakachofanya. Sio kila kitu nitakaa nikikusikiliza. Kwa hilo usahau.
Sasa kwa tabia hiyo nitamwambia mzee.
Oho.
Wewe. Hivi kitoto kipuuzi nini hiki?
Mama mtu vipi?
Ulikuwa wapi?
Nimetoka juu kufuata mzigo wangu.
Na mbona kwenye simu hupatikani?
Simu yangu niliacha chaji.
Hata hivyo mguu ulitaka kugeuza hivyo. Anyway, kuna jambo nilitaka tuzungumze.
Basi ngoja fungue mlango tuingie ndani.
Ndani joto kali. Tungetafuta tu sehemu, sio lazima ndani.
Basi haina shida. Kwa niweke mzigo wangu ndani afu tuondoke.
Sawa.
Alafu mpenzi wangu, nishakwambia hizi habari za kupendeza hata kama wana safari ya lazima upunguze basi, wasije akakutongoza akaniibia bure,
Da, kupendeza ndo kawaida yangu. Lakini kusema kwamba ataniiba sijui atanifanya nini, ondoa shaka. Mimi mtu mkubwa, najielewa, najitambua.
au sio? Sema sio mbaya, unapendezaga kila siku mpenzi wangu. Niambie lakini.
Kikubwa ambacho nimekuitia hapa, kaka ameshaanza kushtukia mahusiano. Na inavyoonekana dhahiri kaka hataki mimi na wewe.
Nataka kuniambia kaka yako anapinga mahusiano yangu mimi na wewe? Lakini mimi sioni kama ni tatizo. Ila wewe si unanipenda?
Nakupenda pia nakuhitaji.
Basi kama wewe unanipenda mimi na imani kabisa kakako hana nguvu ya kuvunja mahusiano yangu mimi na wewe. Kuwa na imani, suni tu mipango yangu itakuwa sawa. Nitakuja kujitambulisha kwenu.
Basi sawa baby, jitahidi. Ukifanya hivyo nitafurahi. Alafu jitahidi ubadilishe muonekano. Hata siku ukija kwetu asikuone kama muhuni.
Usijali. Hilo mimi nalitambua. Na watu wananiona tu mimi muuni, ila mimi sina uhuni wowote ndani yangu.
Hata mimi naelewa, lakini kulingana na mavazi na muonekano wako. Kwa hiyo naomba ili utekeleze.
Basi kama unalielewa, nadhani imeisha. Yaani subiri tu mambo yangu kasawa, takuja kwenu.
Unajua mzee, kuna vitu vingine vinaweza vikasababisha mtu ukapata kesi.
Sijakuelewa. Vitu gani?
Si binti yako huyo?
Amefanya nini?
Binti yako unajua sasa hivi ana mambo ya kipuuzi sana. Mambo anayofanya anajizalilisha yeye na anaizalisha familia yetu. Si nimemfuma juzi kati hapa yupo na kijamaa fulani hivi.
Yaani huyu mwanangu mimi umemkuta na mtu anatoka naye. Hebu jaribu kunyoosha maelezo. Wewe mtoto wa kiume unapokaa na mimi zungumza kama mwanaume.
Ana mahusiano naye.
Huyu mwanangu mimi.
Sasa kumbe mimi namaanisha, sina maanisha huyu mwanao. Kwa mzee ina maana unielewi. Ni vitu vya kipuuzi kabisa. Huyu hapo huyo. Muulize kama mimi namsingizia.
Shikamoo baba.
Marahaba. Anachozungumza kaka yako ni kweli? Umekuwa bubu, sinaongea na wewe. Anachozungumza kakako ni kweli?
Umeona? Umeona mambo yake? Sasa huo ndio uhalisia. Kama ingekuwa sio kweli angekataa hapa.
Sawa, nimekuelewa. Na nitamuonyesha. Yes, anajifanya kiburi. Sasa nitamnyoosha.
Ongea naye bwana. Mambo anayofanya mimi nitakuja kumzingua mwanao, utaniona mimi mbaya.
Sio kama nakupa kesi, wewe fanya, kwa sababu wewe ni mdogo wako. Kama mimi nitakufa, mamlaka yote itakuwa mikononi mwako.
Hilo limeisha mzee. Kwa kuwa umenikabidhi, nitadili nalo hilo.
Lavu mwanangu,
Abe mama.
njoo kwanza mara moja. Ukae hapa. Hivi Lavu mwanangu, ama neno kaka yako kuja kunambia ni ya kweli?
Ni kweli mama, yana ukweli. Lakini mama, mkatazige kaka kuwa ananifuatilia sana.
Sikia mwanangu Lavu, yule kaka yako hawezi kutaka wewe upotee. Anataka kupeleka njia sahihi, usipotei. Usizani kama anakunyanyasa, hapana, hakunyanyasi. Ule ni kaka yako, hawezi kunyanyasa.
Ila mama, mkataze kaka. Mimi sasa hivi nimeshakuwa mkubwa, nina mambo yangu. Nifanye kitu gani na nini nisifanye. So kila kitu tu anakuwa tu ananipangia pangia, mimi sipendi.
Hivi mwanangu Lavu, huyo mwanaume kama ni sahihi, kwani usimlete hapa nyumbani tukamuona?
Kuhusu mchumbangu mama, wala tusijali. Hivi punde tu nitamleta.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Angalia wanaume wa siku hizi ni matapeli wa mapenzi.
Mama, wala tusijali. Mimi yule mwanaume namwamini.
Haya mwanangu, endelea na safari yako.
Ah, Bwana Mlamu.
Niambie mwamu.
Afadhali nimekutana na wewe sasa. Nilikuwa nakutafuta kweli.
Sasa naye mwamu naye vipi unanitafutaje hivyo wakati una namba yangu?
Mambo ni mengi sana Mlamu. Madam nimeshakutana na wewe, haina haja. Kwanza ndio unaelekea wapi?
Mimi naelekea hivi, kuna jamaa mmoja na appointment naye ndo naenda kukutana naye muda huu.
Mlamu, unaweza kuniazima muda wako tukae chini tuzungumze kwa kina.
Kwa kuwa ni mshikaji wangu, mimi nafikiri akijaribika kitu tunaweza tukazungumza.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Basi sawa, tunaweza tukaenda tukazungumza hapo juu kidogo.
Okay, anyway, tunaweza tukaenda kuzungumza.
Unajua Mlamu na mambo mengi sana.
Ehe, niambie mwamu.
Bwana Mlamu, mimi nimekuita hapa mara moja na mazungumzo naye mazito sana. Na sio mazito tu, ni ya muhimu. Mazungumzo haya yanamuhusu dada yako Loveness. Huyo dada yako Loveness apokee simu zangu, ajibu message zangu. Nashindwa kuelewa tatizo ni nini. Inafika hatua ni ananichanganya kichwa changu, yani mpaka naingia na msongo wa mawazo mzito sana. Sasa nikabidi nikutafute ili nijaribu kushare naye mawazo yangu, nijue jinsi gani unaweza kunisaidia.
Ina maana mpaka leo hii bado dada anakusumbua tu
sana. Sio kunisumbua tu, anaichanganya sana akili yangu.
Mimi nafikiri mwamu, kwa sasa hivi itabidi ubadilishe formula. Ikiwezekana tafuta mshenga, muandike barua ili ije barua nyumbani. Nafikiri itakuwa na ushawishi mkubwa na kumsukuma yeye ili aweze kukubalia.
Unajua Mlamu, kukaa kwako hapa kuna kitu nimekipata. Yaani point ambayo umeongea sikuwahi kuifikiria kama utaongea point kama hiyo. Umenishauri vizuri sana na nimefurahi jinsi ulivyokuwa umenipa ushauri wako. Swala la kutafuta mshenga niachie mimi. Mimi nitafanya hili jambo kwa haraka sana iwezekanavyo, ili niweze kumchukua dada yako. Mimi nampenda sana.
Mimi nafikiri mwamu hilo limekwisha. Wewe fanya hivyo na kila kitu kitakuwa sawa.
Waje mwamu. Oh, mwamu vipi sasa, mbona kama hivyo?
Oa, nilikwambieje? Nilikwambieje?
Sasa sikiliza mwamu, tuongee bwana. Sasa kunikaba kama hivyo ujue.
Tuongee nini?
Oa, sikiliza sasa, sio tu wanaume mwamu, acha kuleta zesheni ujue.
Oa.
Acha kuleta zesheni kama hizo mwamu.
Wewe, nishakwambia achana na mdogo wangu.
Sikiza mwamu, kisa dadako ndo unataka kuniletea zesheni kama hizi rodi. Mimi nilijua mimi naishi kwa kuheshimiana mwanangu, kumbe ndo unataka kunikunjia kama hivi. Acha pigo kama hizo za kishamba bwana.